Ushaisikia story ya what you order versus what you get? Kwanza ikikuja hii sekta ya manguo. We? Sasa leo nataka tuone why what you order doesn't match what you get. Hii ni Biz Mtaani, I'm Wangeshi Irungu Digital. This is KenLive TV. Habari yako?
Mzuri sana.
Mi naitwa Wangeshi. Sijui wewe unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mary, umetoka wapi?
Nimetoka tu Kiambu County, place inaitwa Banana.
Banana. Mary, naona wewe ni mwanabiashara.
Yeah.
Sasa Mary, tuambie ulianza lini? Ulianza aje?
Nilianza kitambo sana. Nilianza place inaitwa Thika 2021. Sasa niko hapa Kihunguro, nilianza 2024.
Inakupelekesha aje biashara?
It's not bad. Kujituma tu. Yeah.
Na nikuulize Mary, na ni swali napenda kuuliza watu.
Aha.
Ushainyang'anywa pesa na customer?
Ah, vizuri.
Ama ushaiandikwa ukanyang'anywa pesa?
Kwa hii job lazima uexpect vitu kama hizo kwa sababu customer akikuja at first hata kukopa. So the more mnaenda mkizoeana mkizoeana, hapo ndo utaona unamtrust, anaweza kuja akwambie nipatie hii, nitakuwekea do. So through that ka process utapata kuna customer atakuja umeshamtrust already juu asha buy several times. So mara ya mwisho kukutoka, hutatokwa na mtu hujui, utatokwa definitely na ule mtu mwenye alikuwa beshte yako.
Ni huyo huyo tu. Ehe.
So na ukishatokwa hakuna option, ukishamtafuta like kumwambia kutumia pesa or something, inafika place unasema ah, nachoka.
Unachoka.
So hivyo kuna wenye wanaweza kuja walipe wa reverse pesa, but sahii tunakuanga very keen juu kulitokea vitu kama till, pay bill na hizo ni ngumu kureverse. So before hizo vitu zitokee sana ndo kulikuwa na hizo cases, but for now kuna pay bill, kuna till, so hizo ni ngumu kureverse. So otherwise hizi zingine ni ukuwe tu makini usinyang'anywe. Unakaa rad.
Unakuwa rada. Sasa nikuulize Mary, ni siku gani unaonanga kukiwa sawa ama ni period gani unaonanga hii period leo, hii mwaka, hii period ya hii mwaka nimekafunga?
Okay, kwa hii industry yetu ya manguo, kenye naweza sema so far ni bora uko na kitu kali yenye ina trend, ukideal na madem utauza. Ikiwa una Monday, ikiwa na Tuesday, madem wanapenda kuvaa.
Ndio.
So we ukiwa na kitu kali definitely hata kama ni Monday, Tuesday itaenda. But sales mostly zikuwa on weekend. Juu unapata madem ndo wanakuanga na shughuli mob sana. Kuna ruracio, kuna wedding, kuna dinner, kuna sleepover, vitu kama hizo.
Kuna mapati.
So sales za weekend zikuwa poa. Yeah, ziko high than other days.
Ziko high. Na ni siku gani unasikianga leo hii wiki ama this period ya hii mwaka haiko sawa?
Kuna kwanga bado na hizo challenges. So ukisikia wasee wakicomplain, unaona kama hata watu wa biashara kidogo wakicomplain, pia sisi hatuna sales. Juu unapata customers wetu ni wa all corners. Napata customers wetu pia yeye ana hustle, analipwa kibarua ya daily, so akikosa do unapata pia sisi hatuna. Tena saa hii kukinyesha sana. So sisi tunauzanga sana sana juu ya display. Kukinyesha display iko ndani.
Display iko ndani.
So ikiwa ndani hakuna watu wa kuvutiwa juu iko ndani. So kukinyesha sales hakuna. Ni ile tu unajituma online upate na ukose sometimes.
Oh, kwa hivyo wewe ni mtu umejua online.
Hii nayo lazima ujue online.
Na online sales iko aje ukilinganisha online na kwa ground? Mambo ziko aje?
Kwa online kuna sales sana, bora ukuwe genuine, udeliver on time na udeliver quality. Juu sasa watu wa online ndo tuna expect wanajirudia tu. Unaona, kama mtu ulimtoa Facebook, ukisave namba yake, akiona kitu smart, unapata yeye ndo amerudi kubuy tena ama referrals. So online iko sawa kabisa kwa wenye wanaifanya. Kuna wenye naweza kwambia nauzanga online sana than walk in. So ina depend online yako umejimarket aje, are you delivering on time, vitu kama hizo.
Okay.
So bado online, si unaona kuna wenye wanauzia kwa nyumba, hawana hata duka na bado wanauza.
Hawana.
So kuko hivyo.
Kuko sawa.
We bora tu kwa nguo ukuwe tu na kitu smart itaenda. Na bado usi exaggerate price.
So price pia ucheze tu, usikuwe tu overly sana.
Ah, no. Yeah, for me target yangu inakuanga kila mtu. So prices naekanga reasonable prices. Sizieki juu. Kule tu kitu kidogo na wewe utrend na kenye ina trend. Juu ukiuza expensive sana kitu itakuja itakukalia hapa Hutaweza kukimbizana na fashion. Na fashion inatoka daily, daily, daily. So ndo uweze kukimbizana na fashion ni ukule kitu kidogo na we ukule siku mingi. Like uweze kuleta new arrival almost daily. So hiyo ndo siri ya biashara hii yetu.
Okay. Unaweza advise aje mtu anataka kuingia kwa industry ya fashion, manguo, viatu?
Hii ni kujituma tu, kama unafanya online ukuwe consistent. Like me post daily, daily, daily. Kwa status, kwa TikTok, kwa Facebook na post daily. Nikuwe na sales, nikuwe sina sales, na post daily. Juu napata kuna mtu hana pesa at the moment but ame screenshot hiyo kitu. So maybe after like 2 days anakuuliza hii bado iko. So kama unataka kuingia kwa hii business ni ujitume daily, upost. Ukipata orders deliver on time na bado uangalie quality ya kitu yenye una post. So hiyo itakupush vizuri sana. Yeah.
Kuna kwa na hii story inaendanga what you order versus what you get. So kuna time unaweza ona mtu amepost kitu alafu ukimuitisha that same thing akuwe hana hiyo kitu. Sijui kama usha experience kitu kama hiyo.
Ah, hizo zinakuanga mostly, kitu ya kwanza unafaa kujua your size. Juu unaweza ona nguo hapa kwa duka ama kwa model uniitishe hiyo kitu, then ikuwe huyuko sure na your size. So maybe nikupeanie kubwa than what you expected. So mostly ndo unapatanga amevaa anasema what you ordered what you get.
versus what you get.
But bado kuna wenye wanakupeania quality yenye si yenye we uliona. So that another disadvantage ya online, hiyo ndo a disadvantage.
Challenge.
Juu maybe utapata kenye uli expect, quality si same. So hizi nguo zinakuanga na origin na imitation. So maybe umenitumia picha ya origi na mimi kwa shop niko na ya imitation. So unapata badala ya ukose kupeana hiyo sale, we unapeana tu ukijua Sio hiyo, juu ulikuwa unataka tu ku make sale.
sio hiyo.
But hapo sasa ndo tunaambiwangwa una retain hiyo confidentiality ya customer through kutuma yenye ulitumiwa. Juu unaona sasa ukimdisappoint atarudi tena. So hivyo heri umwambie huna, juu ukimdisappoint atarudi tena na hata kurefer kwa watu wengine.
Asante sana. Sasa tukimalizia, nataka uambie uko wapi.
Sisi tunaitwa Maya Closet and Shoe Palace. Tuko located hapa Thika Road, Kihunguro, just behind Shell Petrol Station. Tuna deal na all types of clothes. Tuko na mommy jeans, tuko na dresses, tuko na two pieces, three pieces, zote zote tuko nazo. Sandals tuko na latest zenye zinaingia daily daily. Tuko hapa tu nyuma ya Shell, ukitoka tao unashukia Shell, opposite the Mark Hotel. Deliveries tunafanya countrywide na mali yetu ni safi kila siku. So ukitaka kutu reach out, namba yetu ni 0743 909 382. Karibuni sana.